Na leo nasikia tu nifundishe juu ya kuwa na mamlaka, kwa sababu ukiwa na mamlaka basi unaweza wa jambo fulani. Policeman ana mamlaka kupitia kwa serikali, ndio sababu anasema "I have arrested you." Si ni kweli? Anakwambia lete mikono, nani yako? Unatoa mikono, anakuweka pingu, anakwambia twende, mnaenda mahala, anakuweka ndani na anafunga. Na some of these policemen, kama mngeachia nyinyi wote wawili, pengine hangekuweza. Ni kweli, si kweli? Lakini yeye ana mamlaka na wewe huna nini? Mamlaka. Na mamlaka yanafanya kazi kwa sababu ako nayo. Are we together? Na ndio sababu as a church ama kama mtu binafsi ni vyema kuelewa mamlaka. Tukielewa mamlaka, tutafanya kazi kwa udhabiti zaidi, tutafanya kazi ambayo inaeleweka zaidi. Amen. Tukielewa mamlaka. Rais anapoapishwa huwa anapewa mamlaka. Kabla ya kuapishwa, he's just an ordinary man like you and me. Baada ya kuapishwa anapewa nini? Akisema inakuwa sheria kwa sababu ya mamlaka yaliyo ndani yake. Ni kweli, si kweli? Nimeona watu hawajaoana, mara moja tu wakioana, kasisi akisema kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kanisa na kutangaza kuwa mume na mke, yule jamaa anakuwa na mamlaka bwana, anashikana na mwanamke wa watu, twende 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 twende, na atakwenda kila mahala, anaambiwa twende, kwa sababu amepewa mamlaka. So tukielewa mamlaka, mambo mengi tutapenya na tutaweza kufaulu. Kazi iliyo mbele yetu ya kufungua makanisa, ya kutia makanisa mengine nguvu, ya kuwachochea wawe na moyo, yanahitaji tuelewe mamlaka. Amen. Twende kwa kitabu cha Luka 7 kwa mstari wa 8 na wa 9 tusome. Mstari wa 8 na wa 9 tusome. Inasomaje?
Kwa maana mimi pia ni mtu niliye chini ya mamlaka, na ninao askari chini yangu. Namwambia mmoja, "Nenda," naye huenda; namwambia mwingine, "Njoo," naye yuja; na mtumishi wangu, "Fanya kitu hiki," naye hukifanya.
Kwa maana mimi pia ni mtu aliye chini ya, ninao askari chini yangu, ni sawa. Namwambia mmoja nenda, naye namwambia mwingine njoo, naye na mtumishi wangu fanya kitu hiki, naye. Haya maneno yalinenwa na huyu akida ambaye alikuwa anahitaji. Hitaji lake lilikuwa hitaji gani? Alikuwa na mtumishi wake ambaye alikuwa anampenda, ambaye alikuwa mgonjwa karibu kufa. Na ukiwa na mtu ambaye ni mpenzi wako, ni mtu wako wa karibu na ako karibu kufa, ni jambo ambalo kweli una uhitaji. Unapatana naye, akatumana kwa Yesu akasema, Yesu, tafadhali njoo, huku kumeharibika. Yesu akaanza safari ya kwenda kwa nyumba ya huyu akida, kwa sababu alikuwa amemuita kwa uhitaji wa huyu jamaa yake ambaye yuko karibu kufa. Magonjwa yanahitaji watu walio na mamlaka.
Na sehemu moja ya kanisa ni kuombea wagonjwa, na sio kuwaombea tu, ni kuwaombea wapone. Tunahitajika kuwa na mamlaka. Unahitajika kuwa na mamlaka. Magonjwa na mashetani yana mamlaka. Ndiyo sababu unakuta yameshika mtu mateka, yanamfanya azunguke Mtwapa hii akiwa uchi. Inafanya mtu aende akiokota takataka, kwa sababu hayo mashetani yana mamlaka. Yesu akasema, mwenye nguvu hukamatwa na mwenye nguvu zaidi, akimfunga anachukua vitu vyake. Mwenye mamlaka hukamatwa na mwenye mamlaka zaidi zaidi. And that's why as a church, as a believer, as a child of God, you cannot afford not to have authority. Mambo yaliyo mbele yako, mambo yaliyo mbele yetu, shida ambazo hatuzijui, mambo ambayo siyajui, demands we have authority. And the Bible says, Yesu akaanza safari ya kwenda ya kule alikotumaniwa. Na akiendelea, hawa Wayahudi waliokuwa wametumwa walikuwa na stori nzuri, wanasema Yesu, huyu jamaa yuko sawa. He's soma pale sana, he's a good man. Hata ametujengea sinagogi. Kama haleluya. Na wanaendelea na story wakielekea kule ambako mgonjwa yu. But I thank God kwa sababu ya wale watu ambao wanaelewa mamlaka. Unajua kuongoza watu ambao wanaelewa mamlaka kawaida huwa very easy. Wewe ongoza makundi ambao hawajui mamlaka. Wewe acha maneno bwana. Acha maneno, acha maneno. I was fellowshipping with some pastors, and they had this to say. Part of their ushers are senior managers in the bank. Nirudie. Sehemu ya ushers wao. Mzee unampata pale anaosha watu mikono, unampata pale kwa parking anapanga magari. Are senior managers in the banks, are senior people in wherever they work. In the church ndio wanakuja mapema kupanguza, kufanya vitu, very senior people. Na wale watu wanaelewa mamlaka. First thing they know, mamlaka ya keeping time. Wewe ambiana na Mwafrika tukutane saa hii. Atakuja saa ngapi? Halo. Watu wakielewa mamlaka, things go very soft. Kama hawaelewi, mtasumbuana mpaka kesho kutwa. And that's why our success as a church in 2025 is the foundation ni kuelewa mamlaka. Amen. Wakati Yesu anaenda, huyu jamaa anajihoji. He's a senior man. Ni mtu aliye katika mamlaka. Na anaangalia mamlaka ya Yesu. Anaona this mamlaka is so senior. Jamaa, Yesu anakuja and he understands authority. Amen. Wakati Yesu anakaribia kwenda kwa kufika kwa jamaa, jamaa anasema, Yesu ataingia kwangu, mwenye mamlaka haya ataingia kwangu, anatumana. Verse 6. Then Jesus went with them, and when he was now not far from the house, the centurion sent his friends to him, saying unto him, Lord, trouble not thyself, for I am not worthy that thou shouldest enter unto my roof. Unaona hiyo maneno? Ameangalia akasema Yesu atakuja hapo, ajikuja aingie, na vile ndani yako iko ndogo. Amen. Kwa sababu anaelewa nini? Akipima atakayekuja kwake, Akipima mamlaka yake, anatumana, anasema, "Mwambieni, mwambieni, mwambieni, mwambieni Yesu si stahili aje kwangu. Hapa kwangu hakuna kiti good enough for him to sit on. Hakuna maeneo good enough for him to be in. Mwambieni Yesu." Akatumana marafiki zake. Why? Because he understood authority. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa la Yesu, tuna shida kubwa in the families because we don't understand authority. Si niongee na watoto, si watoto kwa miaka, ni watoto kwa sababu wewe ni mtoto wa mzazi wako. Nani si mtoto wa mzazi wake? Hebu nione. Mimi wazazi wangu wote wawili wamededi, lakini wewe wazazi wako wote wako hapa, na wewe ni mtoto wa mzazi wako. Acha vituko. Mzazi wako ana mamlaka juu yako. Tuseme amen. Na ulizaliwa na mzazi. Bwana asifiwe. Unakuta mtoto mzazi wake amke, afagie nyumba, aoshe vyombo, ampikie, ale, akule, arudi akalale. Kwani ni hoteli? Nyumbani ni hoteli? Si niambie mzee? Ama si watoto wako? Bwana asifiwe. Kwani nyumbani ni hoteli wewe? Si tuongee. Si tuongee. Nyumbani ni hoteli. Unaoshewa vyombo na nani? Unapikiwa na nani? Ukiheshimu mamlaka ya mzazi, utasema mzazi wangu aliyenizaa akanilea, akaninyonyesha, akanizaa mafi, anioshee vyombo, na kataa. Nitamwambia mzazi, kaa nikuhudumie, mzazi kaa nifanye kazi, hata wewe ufurahie kuzaa kwako. Hello church, what is happening? What is happening? Hey, simunisaidie, simunisaidie. Utapata watoto gani? Watoto. Hebu fanya mkono namna hii. Wote tufanye hivi. Watoto. Wewe umelelewa na baada ya muda unaanza kulia school fees. Baada ya muda unasema pocket money. Baada ya muda unasema sijui nini. Na kuosha vyombo mpaka ufulie vyombo, kuondoa kwa meza huwezi, unaacha pale kwa sababu. Ai, hapana. Hapana. Mimi nasema hapana. Nasema nini? Na mzazi hapana zoeza mtoto wako na tabia hiyo. Kama hawezi kufanya, aende akale kule chakula. Unamtandikia mtu mzima kitanda? Hapana, mambo mengine lazima tukatae. Haleluya. Bwana asifiwe. Naongea juu ya mamlaka. Huyu jamaa akasema hapana, Yesu usije. I understand the kind of authority you carry. Naelewa mamlaka ulio nayo. Wewe Yesu usije, kaa usije, usije. Naelewa mamlaka ulio nayo. Bwana asifiwe. Wanaume tuko. Wanaume tuko. Hata kama ni mwanaume, mke wako ana mamlaka juu yako.
Amen.
Ama ulikuwa unataka niseme wanaume wana mamlaka juu ya wanawake zao? Wazee wanasema hapo sawa. Na mimi sisemi hapo. Mke wako ana mamlaka juu yako. Hapana ishi kama mnyama. Unafetuka asubuhi, hakuna mtu amejua umeenda wapi.
Hakuna mtu anajua utarudi saa ngapi. Na ukipigiwa simu fulani, uko wapi? Kwani mimi ni mtoto wako? Unanifuatafuata nini? Mimi ni mtoto? Wewe ni mtu uliye chini ya mamlaka. Sema kula huko. Aliye na mamlaka juu yako anataka kujua uko wapi. Hata msiseme amen, shauri yenu. Lakini hata hivyo mmesikia. Bwana asifiwe. Ana mamlaka juu yako. Kama ukipata ajali, nani wa kwanza kufuatwa? Si ni yeye huyo mama? Ukigonjeka, waje kuendesha mia sio gari. Nani atafuatwa? Si ni huyo? Ana haki ya kujua uko wapi na ana haki ya kujua utarudi saa ngapi, kwa sababu ana mamlaka. Hello church. Ai, hapana. Hapana, hapana, hapana. Lazima tuelewe mamlaka. Lazima tuelewe nini? Mamlaka. Baba, wewe sio Mungu wa nyumba. Acha mama ajue uko wapi, na acha akupigie simu aulize umechelewa wapi. Mke wangu unipigia simu, namwambia niko hapa kwa hii kona, jamu imekuwa nyingi mama. Tafadhali naja tafadhali, na unasema tafadhali. Kwa sababu we operate in authority and under authority. Verse 7. Wherefore neither I thought myself worthy to come unto thee, but in a word, but say a word, and my servant shall be. Sema neno, kwa sababu wewe Yesu una mamlaka. Wenye mamlaka wanasemaga neno. Ni kweli si kweli? Wakisema neno, mambo yanafanyika. Wenye mamlaka hawang'eng'ani, hawabishani, wanasema neno. Wenye mamlaka juu ya magonjwa hawang'eng'ani na magonjwa, wanasema neno juu ya ugonjwa na ugonjwa unatii. Wenye mamlaka hawang'eng'ani na kifafa, wanasema neno juu ya kifafa na kifafa kinatii. Wenye mamlaka hawang'eng'ani, wanasema neno. Are we together? Na ndio sababu huyu akida alielewa Yesu ana mamlaka. Kweli ana mgonjwa, kweli mgonjwa karibu kufa, lakini Yesu akiendelea kuja na angetuma neno aweza kupata amekufa. Kwa hivyo badala ya uendelee kuzunguka kufa kuja, wewe sema neno. Haleluya! Tunapata mamlaka kwa sababu tumekaa chini ya mamlaka. Tunaelewana? Unapata mamlaka kwa sababu umetambua mamlaka. Anamwambia Yesu, sema neno moja. I know your word is authority, is law. Sema neno moja na mtumishi wangu atapona. Kwa sababu alielewa na alitambua. Amen. Now that's how God wants us to operate. Tukiendelea mwakani, wapendwa, hii North hii, Kilifi County, Tana River County, Lamu County, kuna mashetani ya kutosha. Yeah. Shakahola iko hapa juu. Ni kweli si kweli? Msitu wa Boni uko wapi? Hapa mbele. Na hatukwepi, tumetumwa. Angalia jirani yako mwambie, hutakwepa, umetumwa. You cannot be clever on this. Umetumwa, umetumwa. Bwana asifiwe. Ukitoka Malindi lazima uwe na kitambulisho chako Kwa sababu utasimamishwa, utaona kama kwamba hauko Kenya. Unaenda unatoa nguo zako, unaweka chini, bagi inaangaliwa, unatoa kitambulisho. Na maaskari wako pale wamejivalisha vitu huku, ni tumacho tumeachiliwa, tunakuangalia vile una behave. Ukifikiri ni hiyo peke yake, ukisonga mbele unapata nyingine. Ukifikiri walikukagua ukienda, ukirudi unakuta ndio mbaya zaidi. Na kwa sababu wako na mamlaka. Hai. Kwa sababu wako na nini? Wakisema toa kitambulisho, unatoa haraka. Anitaka unatoa. Ukiambiwa kanyaga chini, unakanyaga chini. Toa viatu, unatoa viatu. Acha maneno. Mamlaka have no argument. You simply have got to obey. Tunapatana? Tukielewa mamlaka, huduma mwaka huu tutashangaa. Ukielewa mamlaka mwaka huu huduma utashangaa. Mimi pia ni mtu niliye chini ya mamlaka na ninao askari chini yangu. Nawaambia mmoja nenda, anaambiwa nini? Anaambiwa nini? Alafu anaanza kuleta maneno ujuaji mwingi. Ananiambia niende wapi na mvua inanyesha? Unaniambia niende peke yangu, kwani mimi ndiye askari hapa peke yangu? The problem katika kanisa, watu hawaelewi mamlaka. Situsaidiane. Bwana asifiwe. Mwambie mtu hiyo drum usiguze. Kwani ni yake, si ni ya kanisa, si kanisa limenunua. Mwambie mtu kesho tukutane, atakuweka hapa 2 hours kwa sababu wewe huna kazi, yeye ana kazi. Wewe ni pastor, you should understand. Yeye hulipa fungu la 10, ungojee akuje. Halo. Bwana asifiwe. Mamlaka watu hawaelewi. Daktari akikwambia njoo saa 4, wewe unaenda saa 3:30. Ndio saa 4 kupata pale. Ni kweli si kweli? Jamaa hata basi ikikata anasema ripoti ni time hawa nao aja. Unakuwa pale mapema. Basi sikuachi. Njoo kanisani. Ibada yetu ni saa 4. Muulize jirani yako ilifika ibada kwa saa ngapi? Muulize ibada ulifika saa ngapi? Na ngojea akwambie. Ngojea akwambie alifika ibada saa ngapi. Hata tunachelewesha ibada tukigojea watu wafike. Yaani tunachelewesha ibada kwa sababu watu hawaja. Na wakifika wanatoka at their own time. Kanisani kuna vituko wewe. Pastor anahubiri na mzee ndani anapigiwa simu ya kudaiwa, anatoka mbio haraka haraka kwenda kuchukua simu. Na ni kanisani. Salimia mtu mwambie jamani, si Mungu atufahamishe mamlaka. Bwana asifiwe. Huwa tunaenda mikutano na ukifika mkutano hata hujaambiwa, you switch off your phone. Unaifunga inakaa masaa 2, masaa 3, unakaa pale iko off kwa sababu umeenda maeneo ya mamlaka. But in the church, mambo nini iko? In the church, tukibadilisha wapendwa, tuamue kuwa chini ya mamlaka. Amen. Tujue kile ambacho huyu akida alijua, wagonjwa wetu watapona, miradi yetu itafaulu, watu wetu wataokoka, tutakuwa na mamlaka ulimwengu wa wanadamu na ulimwengu wa rohoni. Are we together? Wapendwa, ngoja niwaambieni ukweli. Sasa hivi nahubiri hapa, si ni kweli? Sina ajenda ya Bishop saizi akipiga simu aseme, "Simon, nakutaka Nairobi haraka iwezekanavyo." Aseme hivyo tu na amali, nitaweka hii chini haraka. Airport kuna ndege. Kwanza hata sijui kama kuna pesa ya ndege, lakini iko ndege nifike haraka, kwa sababu I am under authority. Amen. I am under authority. Na nikitaka kuwa na mamlaka juu yenu, mpaka niwe na chini ya mamlaka ya yule mtu aliye juu yangu. Amen. Ukitaka kuwa na mamlaka, you must obey the authority. Wakenya tuko wagonjwa jamani, honestly. And may God deliver us. I don't care how you feel about it and how you see me. I'm not a politician. I'm a man of God. Tunaelewana? Na ni vibaya kutukana rais. Kuita rais Kasongo ni vibaya. Mwambie jirani yako. Mwangalie, mwangalie, mwambie kuita rais Kasongo ni vibaya. Sio mwambie. Ah. Sio mwambie. Halo. Hakuna mtu anaingia kwa mamlaka ya rais pasipo Mungu. Tunaelewana? For there is no authority but ni Mungu. Ni Mungu. Na lazima tuheshimu huyu Mungu. Lakini as long as the president, we must respect him. Whether wewe ni wa, I don't know where you come from, lazima tumheshimu. Hata msinipende, hata mseme hii kanisa ni ya Ruto, hii si ya Ruto, ni ya Yesu, ambapo tunajifundisha ukweli, ukweli. Na in the church is where we ought to understand authority. Amen. Kanisani tunastahili kuelewa nini? Mamlaka. Na kuelewa mamlaka, we don't abuse our parents. Ay. Mamako kama ni mchawi alikuzaa, ni sawa. Babako kama ni mganga alikuzaa, ni kweli. Mkienda for DNA, damu yako itatoka damu yake, sio damu ya mchungaji. Ah? Ai. Hamtaki niwaambie ukweli? Ah? Kama ulinyonya matiti ya mama yako, ulinyonya matiti ya mama yako akiwa mchawi na akiwa mganga, kumbe wewe ni product ya maziwa ya mganga na ya mchawi. Usituletee, muheshimu huyo mama, muheshimu huyo baba. Najua mimi nimeokoka sana, wale ni wachawi, hata kwanza siendi, hata siwezi kuwanunulia kitu na pesa yangu, pesa yangu imeokoka. Sema ishindwe, sema ishindwe. Lazima tuelewe about authority. That's why as a church tusiwe tunabebwa na mawingu ya mambo yanayofanyika. Let us be stable and let us be sober. Are we together? Na tuongozwe na neno la Bwana, sio TikTok, no, sio social media, no. Achana na hizo vituko. Tuongozwe na neno la Bwana ndio tukae kwa sehemu yetu, na tukikaa kwa sehemu yetu, we shall gain our spiritual authority. In the book of 1982, that time tulikuwa tunakesha with a certain brother kule Gorilla Base karibu na State House. And that particular night, it was on a Saturday. Sababu tulikuwa tunaenda Saturday, tunakesha tunarudia Jumapili. We wrestled about Kenya. Ukienda kuomba, Baba Kenya, Baba nchi yetu, Baba serikali, Baba Moi, tukaomba asubuhi na mapema, tulikuwa tunatoka kitu 5:30 ama 6, tukienda, tulipofika Mombasa town, tukakuta watu wamekaa vikundi vikundi. Halo? Huku ya 1982, watu wamekaa vikundi vikundi. Uliza kuna nini? Serikali imepinduliwa, Moi amepinduliwa, Nairobi ni kubaya. Church, we have authority to order the steps and the direction of our nation. Tunaelewana?
Bwana asifiwe. Na hiyo does not happen kwa uwanja wa mabishano. That does not happen kwa uwanja wa TikTok na social media. Inafanyika katika uwanja wa kuelewa mamlaka. Hallelujah. We can pray our nation to the right direction. Are we together? You can pray your country to the right direction. Nikimwambia mtumishi wangu fanya, anafanya kwa sababu anatii mamlaka. And the Lord God is talking to us. Anasema tutakuwa na mamlaka kwa sababu tunaheshimu na kutambua mamlaka. Amen. Tusimame, tusimame tusome Luke 9 chapter 1, verse 1. Yeah, verse 1 and verse 2. Patia mtu iPhone, mwambie huyo ni mimi nimepewa huo uwezo. Mwambie hai vizuri, mwambie huyo ni mimi nimepewa huo uwezo. Bwana asifiwe. Tukae chini kidogo. Yesu akawaita wale 10 na ngapi? Kwa nini aliwaita hawa 12? Kwa sababu hawa 12 walikuwa wamekubali kuwa chini ya mamlaka yake. Are we together? Alipofika kwa kina Petero, wakaacha kuvua samaki, wakamfuata yeye. Alipofika kwa yule jamaa tax collector, akaanza mambo ya taxi, akamfuata yeye. Alipofika kwa wengine, wakaacha makazi yao, wakafuata Yesu. Ikawa wako chini ya mamlaka ya Yesu. They were under the authority of Christ. Amen. Na kwa sababu wako chini ya mamlaka yake, anafanya kitu kinachoitwa delegated authority. Anawapitishia mamlaka, anawaambia sasa mtaelewa mko chini ya nani. Nendeni mkafukuze kila aina ya pepo. Mimi najua wengine wetu kuna pepo wengine mnaogopaga sana. Mwanzo mchuzi kafiri akiingia kwa nyumba yako, yule mkubwa anabadilishaga rangi. Utatafuta mafuta ya taa, mafuta ya olive oil, mafuta nini, angalau mapepo yafukuzwe. Mchuzi kafiri huingia kwa nyumba wakati anapofuata mende. Hasa kama kwa kuna mende, yule mchuzi kafiri ataingia akifutafuta chakula. Tunaelewana? Tunaelewana? Mwingine ni chura. Anapenda sana kula mosquito. Anakaa mahali kwenye maji, maji, maji. Kwa sababu si mnajua mosquito huwa anakaa mahali kwenye maji maji. Anakula nini? Na yule si pepo, yule anaitwa chura. Chura anatafuta chakula ale. Are we together? Lakini kwa sababu hatuko chini ya mamlaka, hatuelewi chura na shetani. Hatuelewi mchuzi kafiri na shetani. Kila kitu tunakiona shetani. And in fact, ukiangalia mengi ya maandiko, Jesus kind of never bothered about the devil. Tunapatana hapa, anasema nimewapatia mamlaka, akawapa uwezo wa kuponya pepo wote. Pepo wangapi? Wangapi? Hii ni kurudi yule ambaye wewe huogopa sana, si ni kweli? Na uwezo wa kuponya wagonjwa. And that's a calling. That's a mandate. Lazima tuponye wagonjwa, lazima tufukuze pepo wote, si wengine tuwache, hapana, ni pepo wote. Na usiitie mchungaji pepo afukuze, fukuza wewe. Hujasema amen? Fukuza, fukuza. Utafukuza kwa sababu umekaa chini ya mamlaka.
Na kama uko chini ya mamlaka, mamlaka yanakuwa yanafanya kazi ndani yako. Pepo hafukuzwi na intercession, anafukuzwa na command. Wewe pepo mchafu, eh? Na kuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, ondoka. Unamwamuru. Ukienda pale kulia, utalia siku nzima na utamwacha pepo ndani, kwa sababu pepo hatii maombi yako, anatii your command. Magonjwa yanaamuliwa, unaongea na ugonjwa, unasema ugonjwa, wewe malaria, wewe ugonjwa, wewe kansa, wewe ugonjwa, wewe diabetes. Unaongea na pepo diabetes, unamwambia diabetes na kuamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoka kwa damu yake uende, na anakwenda. Lakini unashika mtu na intercede whole half an hour, 1 hour, 2 hours. Ukienda unaacha magonjwa pale, kwa sababu you don't understand authority. Bwana asifiwe. God has got the whole land for us. We have Kilifi County, we have Lamu County, we have Tana River County. With all the altars and demons and whatever else, we must operate in authority. Amen. Kwa nyumba yako, kwa watu wenu, pengine tu ni wewe umeokoka, si ni kweli? Pengine mmeokoka wawili, pengine uko kwa ibada, wengine wako ibada nyingine ya kutoa makafara. Ndio? Eh? Na wanasema ngoja kaende kanisani tutakutana, tutaona hapo kwa Mungu gani. Na wewe badala ya kutumia mamlaka unaenda kunywea. Nisameheni, nisameheni ndugu zangu. Unajua babu yetu alisema, unajua. Yeah. I don't care about my Bible. I care about my Jesus. Hallelujah. Whatever my Bible says may be very demonic. Hello? But I care what Jesus says. Anasema nitatoa pepo wote because of authority. Amen. And Jesus Christ wants us to operate in authority in the year 2025. For there is no respecter of men. Hana kipendeleo cha mtu. Any one of us can operate in authority. Hii authority si kwa mchungaji peke yake, it's for all of us. Amen. You have the same ability that I have. Maybe the difference, wakati mimi nakemea, nachukua mamlaka, pengine una intercede. Kwa hivyo unaishia kuintercede, mimi nafukuza na naendelea. Maybe that's the only difference. Are we together? Maybe the difference is, maybe I take time to discern. Roho Mtakatifu asema njoo hivi and the discernment is there. Na wewe una bila kujua unafukuza nini. Maybe that's the only difference. But you and me, we are the same. Hakuna mtu aliyeokoka zaidi ya wokovu wa mwingine. Ni kweli si kweli? Damu iliyoniokoa ndio damu iliyokuokoa. True or false? Roho Mtakatifu iliyejazwa ndio Roho Mtakatifu iliyojazwa. And you and me, God desires we operate in. Sisi tusimameni.